Dr. Mbarak Awes, ambaye kwa hakika tumetamani kwa siku nyingi aweze kututembelea na kutuzuru, lakini kwa sababu ya shughuli zake na kazi zake kule Nairobi huwa hatumpati. Tunamuona tu katika mitandao na katika vyombo vya habari. Leo amekuja, si haki yetu sisi kuzungumza. Ni ule msemo unaosema ya kwamba la yufta wa malikun fil Madina, hakuwezi kutolewa fatwa yoyote kama Malik katika Madina. Kwa hivyo fakhri yetu, mwanachuoni wetu mkubwa amekuja, na hatuwezi kumaliza wakati, bali tutampisha aweze kutufaidi. Falyatafadhal mashkuran maajura.
حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kuhuisha dhikra ya milad ya Alhabib Alazam sallallahu alayhi wasallama. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa, tujumuishe katika pepo ya juu Alfirdaus Al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na kama tulivyoambiwa kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ndiyo starehe iliyoko katika pepo. Alipoambiwa sif lana aljanna akasema fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya maulama katika sigha zao za kumsalia Mtume walikuwa wakisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna, ya Rabbi msalie bwana wetu Muhammad jannatil janna, pepo ya pepo. Kef Rasulullah ni pepo ya pepo? Wanasema ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutustarehesha sisi anatuingiza katika pepo, lakini akitaka kuistarehesha ile pepo yenyewe anamuingiza Rasulullah ndani. Kwa hivyo yeye ndio pepo ya pepo sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na dua zote zile zilizotoka kwa shekhe letu Sheikh Ibrahim Saadallah nilikuwa naitikia amin. Yeye ndio mufti wetu na ndio Malik wa Gharbi Kenya yote. Mwenyezi Mungu amzidishie tawadhu, turuzuku baraka zao yeye pamoja na wazee wetu wote hawa, awape umri na afya, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Masala muhimu ambayo kwamba amemalizia nayo shekhe letu, masala ya kutakhallaq na akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ustadh Awadh ametuambia katika matunda adhimu ya majalis kama haya ni namna gani tutaweza kujipamba na shamail za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kila Mtume sallallahu alayhi wasallama achukue japo khuluqi moja peke yake, ahakikisha akitoka katika hadhara kama ile anatoka nayo anakwenda kuitabikisha na kuifanyia kazi katika maisha yake. Kinachotakikana ni kile alichosema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika munacho kiigizo chema kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Madamu yeye ndiye kiigizo chetu na role model wetu, basi tuzichukue twende tukazifanyie kazi katika maisha yetu. Nitapendelea nishike khuluq moja katika akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha mimi na wewe tukitoka leo katika hadhara kama hii twende tukaifanyie kazi biidhnillah.
Walikuja mabwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, fulani uliyemtuma pamoja nasi katika msafara, amiri wetu alikuwa kila akiswalisha anasoma qul huwallahu kwa kila raka. Hii hadithi imekuja kwa riwayat mbalimbali, wengine wasema ni tokeo moja, wengine wasema ni matokeo tofauti. Anasoma Fatiha na qul huwallahu, katika tokeo lingine anasoma Fatiha na sura, kisha anamaliza na qul huwallahu ahad. Wale mabwana liliwatatiza lile, hawakulizoea wala hawajaliona kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi Madina, ya Rasulullah, anamshtakia fulani ulimfanya amiri wetu alikuwa akifanya jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia, salu, nendeni mukamuulize sababu ya yeye kufanya jambo kama hilo. Hii ndio khuluq ambayo kwamba tunataka tuishike hapa. Kunapokuwa kumetokea jambo, mjulie ndugu yako, ujue amefikwa na nini, na umpe udhuru kabla ya kumlalamikia na kumtuhumu. Mtume anawafundisha maswahaba zake, salu, muulizeni. Wanakwenda wanamuuliza, sababu gani iliyokupelekea wewe kusoma kul huwallahu katika kila raka? Yule bwana akasema, kwa sababu naipenda kul huwallah, thuluthi ya Qur'an, sura iliyobeba tauhid. Asema naipenda, ana taalluk na mafungamano na sura kama hii. Wanarudi kwa Mtume ya Rasulullah, amesema naipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, hubbuhu iyaha adkhalahu aljanna. Bwana kuingizwa peponi. Wengine walikuwa washafanya wasiwasi na washakwenda kushtaki kabla ya kumpatia udhuru. Kwa hivyo hili ni somo ambalo kwamba tunatakana tutoke nalo, kuwapa wenzako udhuru. Sisi tuna tabia mara nyingi, fulani hakuhudhuria katika hadhara yangu, fulani nimefiliwa hakunipa pole, fulani nilikuwa na harusi ya mwanangu hakuniambia mabruk, fulani mwanangu amefaulu katika mitihani hakumpongeza. Tuna tabia hii ya kufanya haraka ya kwenda kuwalaumu watu kabla ya kuwapa adhar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja bwana kwake akamwambia, ya Rasulullah, kam na'fu anil khadim, mara ngapi tumsamehe mfanyikazi? Khadim tumeambiwa namna gani Mtume alikuwa na muamala na mpaka na wafanyikazi wake. Anakuja bwana, ya Rasulullah, anakosea huyu, tumpe msamaha ama tumsamehe mara ngapi ya Rasulullah? Kam na'fu anil khadim. Mtume sallallahu alaihi, sio figa ile tunaijua ya 70, la, 70 ikitwalikiwa katika lugha kuna kusudiwa wingi, ndo matumizi ya lugha Kiarabu. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwombea msamaha munafik, asema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Hata ukawasamehe mara 70. Mtume alisema nini? Ningejua nikiongeza 70 ningemwombea msamaha kama ingekubaliwa. Lakini anajua hata akiongeza idadi ya 70 haitakubaliwa, kwa sababu 70 iliyokusudiwa pale si 70 tunayojua sisi, bali 70. Kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtoto wa Sayyiduna Ali Zainul Abidin, anakuja kueleza na kuweka wazi maneno haya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema iltamis li akhika 70 udhra fa in wajadta wa illa faqul la'alla lahu udhran la a'lamu. Mtafutie ama mpe mwenzako ndugu yako udhuru 70, ukiupata udhuru katika hizo 70 khairi wa baraka, ukiwa ukupata usikome hapo, sema la'alla lahu udhran la a'lam, huenda akawa ana udhuru ambao kwamba mimi siujui. Mmoja katika mabwana wakubwa wa salaf ridwanullahi alayhim ajma'in, anakuja bwana kwake baada ya kuwa amefiliwa, anamwambia Ibnu Auf lam yatik, yule anayedai kuwa ni swahiba yako na ndugu yako Ibnu Auf hakuja katika msiba wako, Hakuungana na wewe katika msiba wako. Sikiza maneno ya dhahabu yalotoka katika kinywa cha bwana mkubwa kama huyu, kisha kila mmoja ayaweke mbele ya macho yake aende akafanyie kazi. Anaambia, inna idha wathiqna bimawaddati akhina lam yadurruhu alla yatina. Inna idha wathiqna bimawaddati akhina, sisi tukiwa na thika, tukiwa na yakini kwa mapenzi ya ndugu yetu, tunajua huyu ndugu yetu anatupenda, asema lam yadurruhu alla yatina, haimdhuru nauli. Huenda ikawa ameugua, huenda ikawa ameshikika, pengine mtoto wake amepatwa na jambo, kama kile kisa cha tabibu ambacho kwamba kinanukuliwa. Mtu amekwenda hospitali na mtoto wake anafaa kufanywa upasuaji, tabibu amechelewa. Baada ya muda kidogo anaingia tabibu, jamaa mkali, umeambiwa huku kuna dharura, unajivutavuta, unachelewa kuja, unataka kuona mtoto wangu maiti. Tabibu hakumwambia chochote, aliingia katika chumba cha upasuaji akafanya operation, kisha akatoka. Akitoka amwambia alhamdulillah, imepita salama, mtoto wako yuko sawa. Yule bwana bado anamwakia, ungekuwa umemuua kwa kuchelewa kwako. Amwambia samehe ndugu yangu, mwanangu alikuwa amekufa, nilikuwa namwandaandaa, lakini pia sikuweza kumzika, nimekimbilia kwanza kumtibu wako, kisha nirudi kumzika mwanangu. Hajajua mwenzake amepatwa na lipi, eh? Amekimbilia tayari kumtuhumu. Na mara ngapi kwa kukosa tabia kama hii majumba yamevunjika? Mara ngapi watu wamekosana, ndugu wamekatana kwa kukosa tabia iltimasul a'dhar. Moja katika mamama amesimama katika mlango siku hiyo na mwiko, anamwambia mume wake, hutaingia katika nyumba leo. Kheri kunani? Asema nilipokuwa na kuandalia chakula, namwambia binti yangu akupigie simu, wanashika mahawara zako, sisi huku tunaungua kwa kukupikia, wewe unakwenda kwa mahawara, kwa wanawake wa haramu. Ule bwana ashangaa, yametoka wapi yote haya? Majirani wanakusanyika, nini kinachoendelea hapa? Mbona fujo? Yule mama mkali haingii leo hapa na nataka talaka yangu. Kunani? Asema muulizeni binti yake huyu shahidi, nimemwambia mpigie babake, ameshika mwanamke. Anaulizwa binti, umempigia babako? Naam. Ameshika mwanamke? Asema naam. Sauti ya kike imekuambia nini? Mteja wa nambari hii hapatikani kwa sasa. Kumbe ni answering machine. Mtu yuko tayari avunje nyumba yake bila kujua. Lau angechukua tu dakika moja akamuuliza binti yake, amekuambia nini huyo mwanamke, akasikia yale maneno, yasingetokea yote hayo. Iltamis li akhika 70 udhra. Tusishindwe ndugu zangu na mnyama mdogo katika wanyama alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-naml, mnyama chungu ama mdudu sisimizi kama wanavyomuita mwingine. Huyu fundisha mnyama kama huyu, na mimbabil faida, kuna ilmu nzima ya kumzungumzia mnyama kama huyu, wanaita myrmecology, ilmu naml, ilmu nzima, na kumetungwa maelfu ya rasail, sawa ni za master ama ni za PhD, maelfu kwa maelfu katika ilmu kama hii. Ana mingi ambayo kwamba tuweza kuyasoma kwake. Moja tu tutoke nalo kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim. Alipoliona jeshi la Sayyidina Suleiman linakuja, aliwaambia wenzake nini? Udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, msije mkakanyagwa hapa na Suleiman na majeshi yake. Kisha akasema nini? Wahum la yash'urun, na wao hawana hisia. Angalia, ashampa udhuru hata jeshi halijafika. Yani ikiwa itatokea mkanyagwa, basi si kosa lao, walikuwa hawajui. Wahum la yash'urun. Chungu anapeana udhuru kabla jambo kutokea. Sisi huwa twalaumiana kabla jambo kutokea. Yaani unasikia mtu anakuambia najua harusi yetu ni wiki ijayo, pe udhuru, lakini jambo halijafika tayari sisi tushamlaumu. Iltamis li akhika 70 udhra. Hii ni khuluq ambayo kwamba ameifundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yako hakukuunga katika jambo, umemsalimia hakukujibu salamu, Sijui umemzungumzisha hakukuangalia, hujui pengine kimawazo yuko wapi. Mmoja anasema nimekutana na moja katika watu miaka mingi hatujaonana na nilimfadhili kwa muda mrefu, ijibu yule bwana. Kumbe baadaye akija kukutana naye akimwambia nilikusalimia hukunijibu, akamwambia kipindi hicho unachokizungumzia wewe nilikuwa nimepokea simu kuwa familia yangu imepata ajali mbaya, wawili wamekufa, wengine wako hali mahututi. Hebu niambie, mtu aliyopokea simu kama hiyo akili yake iko hadhir kweli? Kwa hivyo tusifanye haraka kwenda kulaumiana, tusifanye haraka kwenda kutuhumiana, tuwape ndugu zetu 70 udhra, udhuru 70, huenda kawa ameugua. Qaula fayattabi'una ahsana. Namalizia kwa kupongeza hadhara, napongeza wasimamizi, walimu ambao kwamba wanasimamia hadhara kama hii. Kulikuwa na utulivu, kulikuwa na adab, watoto walikuwa wakienda rama zile za asili, wala hatukuona wenye kupeleka mapikipiki, wala hatukuona wenye kufunga mabao kwa vichwa. Na siku hizi kila siku utasikia maua mapya, maua hakuna maua mapya, hakuna katika majalisi ya asili. Majalisi ya asili yataka uhudhur, yataka khushu, yataka utu katika zamuni na nini, lakini si katika majalisi kama hayo. Salamu.
Asante.